Bwana, hii ni Hirabi Sports na mimi ni Adolf Matuta, mwanamichezo mwenzako. Hii leo tukiwa katika tawi la wanayanga hapa Mabibo, kuhakikisha kwa namna gani Mabibo Exton, ambako tunaenda kuzungumza swala la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C ambaye amesaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika, nini ambacho wanakizungumza baada ya mwamba huyu kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Nini maoni yao na nini ambacho anakwenda kukiongeza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Mashabiki wa Yanga Afrika kama unavyowaona hivi wamependeza, bashasha, tabasamu na furaha ikiwa imeenea ndani ya nyuso zao. Nini ambacho pengine wao wana mtazamo wao utakwenda kukipata hapa hapa kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Mtoto Morogoro, niko hapa nikiunguruma. Wewe bwana, mambo vipi?
Poa mwamba.
Kama kao zima upo bwana Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ndani ya Yanga Afrika.
Kama kawaida kabisa.
Kwa upande wako wewe, nini ambacho unaweza kuzungumza kama shabiki wa Yanga Afrika?
Mimi nimefurahi klabu yangu kuchukua mchezaji mzuri, mchezaji bora, yeye kuimarisha kikosi changu. Kwa sababu anaweza kaumia mmoja star, anakuja star mwingine.
Maneno yalikuwa mengi kwelikweli kwamba oh, sijui Chama amezeka, sijui Chama ana spidi, lakini leo hii yuko ndani ya Yanga Afrika. Hayo yote yamekuwa wapi?
Umri namba tu. Ujuzi hauzeki.
Ujuzi?
Hauzeki.
Kwa hiyo sasa hivi Chama ndani ya Yanga Afrika mambo bulbul.
Bulu bulu kabisa yani. La la yani.
La kama kawa. Jina lako?
Mimi naitwa Musa Nambunga.
Musa na Munga.
Ya.
Eh bwana, ni mwanachama wa Yanga Afrika.
Kabisa. Ya.
Eh bwana, ni mwanachama wa Yanga Afrika. Blaza, mambo vipi?
Safi msee.
Kama kawa.
Kama kawa msee.
Chama Triple C.
Ah, bara.
Mwamba Lusaka.
Hapo tumepata nguvu ya hatari hapo.
Furaha yako iko wapi ndani ya Chama?
Tuenda South Africa kule Pacome hajakuwepo.
Yes.
Lakini amekuja sasa Chama, hata Pacome akiumia tukienda kule fresh.
Kosi lako linakuwaje Chama akiweko ndani, kosi lako la Yanga Afrika linakuwaje?
Tuko vizuri sana.
Kwa namna gani unaweza kupanga kikosi chako pale mbele? Kuna pengine inasemekana kuna Dube, kuna Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua na wengine. Inakuwaje?
Atakufa. Anakufa mtu.
Simu timu inakuja uwanjani kweli?
Inakuja babu ni moto. Ni moto.
Eh bwana, ni
Anaogopa, Simba anaogopa moto.
unasema?
Simba anaogopa moto. Wote wamekimbia hapa, wote wamekimbia hapa. Wako wapi?
Naona matawi naona tawi la Yanga Afrika la Simba siwaoni.
Wamekimbia wote. Wamekimbia. Wanaogopa moto.
Eh bwana, moto ni moto kweli kweli, ni Yanga Afrika
Injinia, Mungu ambariki sana.
Unasema?
Injinia wake ni moto.
Mambo ni moto.
Dogo yule pale ni moto, dogo mdogo wangu do moto.
Eh bwana, huu ni moto kweli kweli. Ni shabiki wa Yanga Afrika. Unaitwa nani tafadhali?
Simon Mwendesha.
Simoni?
Mwendesha.
Eh bwana, Simoni Mwendesha. Kwa hiyo saizi mambo
Babu ni moto.
ni buruburu.
Anaumia, Simba anaumia. Wanakufa huko.
Na ndio maana wamekimbia.
Bado yani bado lakini bado wanaumia.
Bado hawajasema.
Hatujatangaza bado. Vitu bado vitu vipo vingi sana lakini bado wanaumia wao.
Blaza, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Sauti ya nani?
Mimi naitwa Juma Mshuza.
Juma Mshuza.
Yes.
Bwana, wewe ni mwanachama wa Yanga Afrika?
Huko sinitajie kabisa brother, natia kichefuchefu.
Unasema?
Ukinitajia Yanga mimi naumia sana, usinitajie hiyo timu.
Triple C Mwamba Lusaka ndani ya Yanga Afrika.
Yani sikiza nikwambie kitu bro. Katika maisha kulivyo. Yule Chama alikuwa ni mwanamke wangu. Nimemeoa, nikakaa naye ndani ya miaka 7. Yule mwanamke nikamwona hafai. Nikamwona nimwache, ndio nimemwacha.
Kwa hiyo maana yake umewaachia wana Yanga waende wakatambe naye.
Wanachukua makombo blaza, wana nini wale wanachukua makombo.
Sio makombo babu.
Kwa hiyo maana yake kana kwamba umemtumia, umemchoka.
Nimemchoka, nimemchoka, ana kazi tena.
Ala.
Ana nikani?
Huoni kana kwamba hutaki mbichi toka 2017 18.
Ana miaka mingapi mpaka sasa hivi kuuliza? Kuuliza sana. Ana miaka mingapi Simba yule? Mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Takriban misimu mitano sita hivi.
Miaka 7 yuko Simba pale.
Kwa hiyo una maana kwamba nao wakakitumia Yanga Afrika.
Ngoja Yanga katumie makombo ulioacha mimi.
Huoni kana kwamba unauzia wenzako silaha.
Silaha gani? Hamna silaha yote pale bro.
Ile SMG.
Hii ni mashine babu wewe.
Hamna SMG mlo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, umesikia?
Jomba, hii ni mashine.
Si tupo hapa. Yaani si tupo hapa. Unakumbuka mwaka wa Okwi alivyoingia Simba pale kwenda Yanga?
Alienda.
Okwi alivyotoka Yanga kwenda, alivyotoka Simba kwenda Yanga.
Alienda.
Okwi unakumbuka?
Na alicheza mechi moja.
Alicheza mechi moja, unakumbuka?
Anafunga goli ngapi?
Alifanya nini?
Alifanya kile ambacho alikuwa anakifanya.
Alichokuwa anafanya Simba.
Goli mbili.
Msimu mzima uliisha.
Chama iko vizuri.
Msimu mzima wa Okwi uliisha. Akacheza, alicheza miezi 6 tu.
Kwa hiyo una maana kwamba hata Chama vivyo hivyo.
Yale yale.
Chama iko vizuri, sio kama huku bwana.
Chama akaondoka pale Simba. Chama anataka Simba. Chama anataka Simba.
Maneno yako.
Viongozi hawamtaki Chama. Mimi ndo nakwambia sasa.
Hapana.
Nyie mashabiki?
Ndio tujue, ndio tukasema hata mimi binafsi yangu mimi sasa hivi simtaki Chama hata akiondoka hata nakupa sababu ya Chama.
Mashabiki. Kwa nini humtaki Chama? Kwa nini? Yes.
Kila msimu Chama anajambisha Simba. Umeelewa? Kila msimu anajambisha Simba.
Anaijambisha.
Kila msimu Chama anatangaza kuondoka. Kila msimu anatangaza kuondoka.
Huoni kana kwamba viongozi ndio wamemlea Chama kile ambacho pengine alikuwa anakitaka, viongozi walikuwa wanamlea, ndio maana ikionekana yeye anaipanda Simba kichwani.
Yako inaonekana yeye ndio star.
Kwenye timu. Akawa anajiona yeye ndio star kwenye timu.
Lakini sasa Chama sasa hivi nafasi ya tatu, Chama ni star, atachezea nafasi ya tatu kweli?
Kwani Simba Kwa maana yake Chama sio kwenda kucheza shirikisho.
Eti hiyo ruza atachezaje bwana wewe mjomba wewe? Wewe ni star.
Kwa hiyo Chama akaamua kuikimbia kombe la shirikisho.
Kimbia, hataki hiyo kitu.
Ala.
Mastaa wenzake.
Master mzee mkani Champion League bwana, msimu ujao nataka sisi tuchukue kule.
Bwana wewe.
Tukacheze finali.
Wale mastaa wenzake ukacheza nafasi ya tatu Ruza.
Tukacheze finali. Mwaka robo kachoka.
Ukacheza ruza mwaka robo.
Mwaka robo kachoka 4 years bwana.
Pale sema moja mjomba mwaka huu sisi tunapasua moja kwa moja,
Anaambiwa miaka 4 hatua ya robo finali.
Umesikia?
tunapasua.
Umesikia?
Tunapasua sisi moja kwa moja mpaka nusu.
Kwanza nataka nikuhakikishie katika msimu ambao
Yaani kama Dube alivyofanya vile.
Tunapasua, unaona kama Dube tu yani. Na bado tutabomoa kweli kweli, tutabomoa kweli kweli yani.
katika msimu ambao Yanga watajuta na Chama atajuta ni msimu huu.
Kwa nini?
Yaani bora ya Chama angeenda hata Ruvu Shooting. Bora hata angeenda Ruvu Shooting.
Na sio Yanga Afrika.
Sio Yanga Afrika.
Unadhani kwa nini hajui?
Atajuta mwaka huu. Atajuta.
Si anaenda kuungana na Azizi, Pacome.
Yaani mastaa wenzake.
Yanga Day uwanja umejaa sasa hivi.
Unasema?
Uwanja umejaa.
Haijafika uwanja.
Kabla ya siku hawajaitangaza. Kwa maana yake uwanja umejaa kabla hujatangaza. Kwani Simba vipi? Simba Day tarehe 3.
Tarehe 3 blaza mwezi wa 7.
Vipi utajaza uwanja?
Kwani historia yake?
Wewe
Mwaka yote anafanyaga anayepindua anayefanya mambo makubwa bwana.
hiyo timu
Kwani kuna vyuma ambavyo wewe unavishusha? Umekuja kuchukua nafasi.
Wote Muhimbili imeongezeka, kuna wagonjwa wa pressure.
Blaza, mwaka huu.
wagonjwa kibao.
Hey.
Yaani Simba na pressure wakisikia tu hivi.
Yaani hakuna mwaka, miaka yote Simba amesajili ni mwaka huu.
Unasema?
Miaka yote Simba kasajili ni mwaka huu.
Huyu jamaa anadanganya sana huyo.
Toka bosi alipoingia pale basi shughuli yao imeisha.
Ahmed anadanganya.
Bwana, mashabiki wa Yanga Afrika.
Ahmed anadanganya hawa.
Mna miaka 5 ya Yanga kulia.
Ahmed atawaua. Nikwambia atawaua dogo.
Mna miaka hii kuanzia mwaka huu na miaka 5 ya Yanga kulia.
5.
Atawaua.
Kwa kikosi gani?
Miaka 5 Yanga hata ingia hatua makundi.
Unasema?
Safari hii Yanga anaingia hatua makundi, anaishia hatua makundi.
Bwana.
Havuki kwenda robo finali. Hatua hii mwaka huu.
Kwa kikosi hiki?
Blaza, mimi sinakwambia, wewe upo kila siku. TV yenu iko pale. Tutakutana kila siku hapo.
Bwana ni
Siku mimi nitakufuata pale juu kwenye TV yenu nitakuuliza. Niliyosema yamefika. Yanga ndio mwisho wake klabu bingwa.
Bwana, mashabiki wengine hao tunaungana nao hapa, mtazamo wao uko kwa namna gani? Brother, mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Kama kao.
Kama kawaida.
Jina tafadhali?
Ramadhani Idi.
Ramadhani. Shabiki wa Yanga Afrika?
Yes.
Chama ndani ya Yanga Afrika. Maoni yako yako wapi kuhusiana na Chama?
Mimi nataka ubingwa tu sababu yani nimeongeza kitu cha maana. Mzee wa kulisha.
Kwa maana yake saizi weka tuweke.
Yani hapa kuna Aziz Ki, kuna Kapombe, baba anamaliza.
Maxi Mpia Nzengeli.
Kila kitu.
Samahani na mkato bwana. Unajua mpaka sasa hivi azikia amesaini mkataba pale.
Za chini chini, za chini chini inaonekana bado.
Bado sio za chini chini hizo bado. Hela hawana. Hawa wanadewa na kafu kila siku, kila mwaka wanadewa na kafu. Hawa hela hawana. Yaani pale umesikia pale wanadanganywa. Yaani sana mtoto kujitekenya mwenyewe. Pale engineer anajitekenya mwenyewe hapo anajirusha hivi. Umeelewa?
Mfamaji.
Huyu anatapatapa.
Kwa hiyo mfamaji.
Unajua kwa sababu gani anatapatapa? Huyu sasa hivi hana mwelekeo. Huyu hana mwelekeo. Huyu kama pombe ya ngomani.
Kila mmoja lazima.
Kila mmoja lazima anywe.
Kwa maana yake msimu huu Yanga Afrika kanyaga twende.
Yaani mwanzo mwisho.
Kwani watu wataingiza timu kweli?
Hawezi kuingiza timu. Hawa kwanza nini? Hawa jambo la kwanza hawaeleweki. Chama lazima anahamia na watu kwenda nao Yanga. Chama anatoka na watu kwenda nao Yanga.
Blaza. Mwezi wa 8 tunakutana na hawa bwana.
Tarehe 8 ngao ya jamii.
Ngao ya jamii, tarehe 8 ngao ya jamii. Tunakutana nani?
Yanga Afrika.
Na Yanga Afrika. Sasa siku hiyo sasa,
Wenzako wanakimbia hata
ndio utakuja kumuona engineer hata kuja kusimama kwenye klabu ya Yanga tena kuongea.
Unasema? Bwana, wewe unasemaje kuhusiana na mtu kama Triple C Mwamba Lusaka kujiunga na Yanga Afrika?
Bwana, yani kwa kweli hapo nimeongeza chachu ya kufa mtu.
Unasema?
Yaani sasa hivi yani akitoa mtu na naingiza mtu.
Unadhani nani ambaye anakwenda kuathirika kwenye kikosi cha Yanga? Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Azizi Stefani Ki na wengine wengi. Nani ambaye anamuondoa pale Chama kuingia kwenye kikosi?
Pale yani Max anaweza katulia kidogo.
Max anatulia.
Max zingine anatulia.
Kwa hiyo Chama anaingia.
Yaani ndani ya nyumba.
Triple C Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Kwani uzee wake ambao mlikuwa mnauzungumza Yanga Afrika umeisha?
Wewe Chama mtu. Wewe unafikia Simba tu hatua nafasi ya tatu. Yaani mchango mkubwa kutoka kwa Chama.
Kwa Chama.
Kwa Chama ndio kafikia paka wewe. Usingefikia angefikia nafasi ya mwisho yule.
Unasema? Kwa maana yake Simba walie tu.
Yaani sasa hivi Simba ni kule. Sasa hivi kutana ni mvua. Goli 7, 8, 10.
Kwa sasa hivi ukikutana na shabiki wa Simba unamsalimiaje na unamwambiaje?
Bwana mimi sasa hivi simpi.
Mwamba wa Lusaka. Bwana, sio au sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Yanga Afrika. Kwa hiyo Chama sasa hivi ukikutana naye lazima
Lazima unyanyue mkopo juu. Kaka sasa. Hapo isitoshe.
Unajua kila mtu anaangalia kwenye mafanikio. Yaani hajaweza miaka yote ya kwamba yaani mwakani angeumia, yaani wajua kuna kwenda kwa siku hii itakuwa ndio maana Chama kaja sehemu wajua kwa mafanikio.
Kila siku robo bwana, kila siku robo.
Kwa maana yake Lobo imemchosha Chama.
Chama kachoka kwanza, kaumia moyoni. Kaumia sana moyoni. Kwani kila siku inakuwa hivi?
Shabiki wa Simba yuko hapa anaendelea kuomba vya kwao.
Bwana mtangazaji.
Ngoja
Afrika Mashariki na Kati, timu bora ni timu gani kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa tukitazama kwenye lenki za FIFA za CAF zilipotoka mpaka hivi sasa, tunaangalia Simba na alama 39, Yanga Afrika na alama 31. Maana yake kana kwamba kwenye lenki zile za CAF Simba wakipanga kwenye vile vikosi, Simba yuko juu ya Yanga Afrika ndani ya miaka 5. Hiyo ndani ya miaka 5.
Hiyo ni kafu bros.
Ameshapotea nafasi ya tatu wapi?
Huyo unaongea wewe. Hiyo ni kafu. Simba anashika nafasi ya 6 barani Afrika.
Huo msimu mtangazaji, sikiza, huo msimu umeshapita.
Umesikia? 6. Tulia blaza. Msimu huu.
Huo msimu umeshapita tayari.
Tulia. Blaza, Simba anashika nafasi ya 6 barani Afrika katika vilabu bora. Umeelewa? Hapo vilabu bora hivyo walio mzidi Simba wenye point, tunaenda kwenye pointi za kafu, pointi za kafu. Umesikia? Wa kwanza kabisa National Ahli. Wa pili ni wale wanani wa East Tunis wale. Esperance de Tunis wako nafasi ya pili. Anakuja hao nani Mamelodi hao hapo. Taarifa hii hapa hii. Umeelewa? Huyu Simba anashika nafasi ya 6.
Tuongee kwanza, acha taarifa hiyo.
Ana pointi 32.
Hiyo taarifa kwa zamani, sio sasa hivi.
Umesikia? 30 ngapi? 32.
Nafasi ya tatu tunataja taarifa zilizopita bwana.
Msimu ndio msimu huu.
Na sasa hivi
Yaani ndio msimu huu.
Nafasi ya tatu.
sawa, ukacheza unakochezea, shughuli imeisha.
Tulia. Tulia basi blaza.
Imeisha hiyo.
Tulia, ndio msimu huu. Wameingia msimu huu. Wakasema ameshuka Simba, akashika nafasi ya 6 kutokana na alivyofanya vibaya kwenye nini? Kwenye ligi yao. Kashika nafasi ya ngapi?
Na watapotea kabisa mpaka nafasi ya 4.
Ndio maana akashika nafasi ya 6.
Wanapotea kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi kuna nafasi ya 6. Yanga Afrika iko nafasi sijui ya 16 huko. Atampata lini lisha, atamkuta lini Simba?
Bwana.
Yanga pambane Yanga Afrika haikute Simba.
Tangaza samani kwanza.
Bado sana.
Sisi tulipisha bakuli mtaani.
Hata huyo mtoto.
Tushafika nafasi ya hata nafasi ya tatu tushafika. Bakuli mtaani kama Moha kama hana hela aseme mwenyewe.
Yanga je kushika nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu si hatujafika.
Kwa maana yake nyinyi mlipitisha bakuli mmejipata.
Tumejipata.
Ala.
Kwani mwana anaona aibu? Apitishe bakuli mtaani na yeye. Kama kitu
Kwa Chama kaondoka hana mpunga mo.
Afu karudi nyumbani.
hana kitu.
Simba haijawahi kuwa na umaskini.
Nyumbani ndio yeye
Mimi mwenyewe hapo napokuambia, Yanga alipata shida, mimi mwenyewe nikawachangia hela, shawachangia, shawasaidia sana maskini hawa.
Ni sawa.
Hao maskini shawasaidia sana mimi.
Jamani, kama una msiba
Kwani ngoja.
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
ni kweli.
Kwani Chama ulikuwa unamtaka ulikuwa unamtaka?
Mimi Chama kwa jinsi alivyokuwa anasumbua Simba.
Anamtaka huyu. Amelia, ameanguka kwa watu.
Chama mimi nilikuwa nampenda sana. Umesikia anapokuwa uwanjani shughuli zake anazofanya. Lakini anavyosumbua Chama, Chama ni Chama, Simba ni Simba. Ile ni taasisi bwana, itaendelea kuwepo. Ule ni mpita njia.
Jomba.
Wasapita mastaa ngapi Simba pale bro? No makubwa. Okay, na mbona Samatta wanacheza Ulaya sasa hivi huko. Wamepita pale. Chama nani bwana?
Ilikuwa zamani sasa.
Miaka 32 akimalizia uzee kule. Kaja Yanga, kaja Simba na miaka 18.
Bwana, mambo vipi? Kama kao.
Kama kawaida fresh.
Fresh. Jina la nani?
Juma Alfani.
Juma Alfani. Shabiki wa timu Simba Sports.
Simba.
Chama bwana kawaacha, nini maoni yako?
Maoni yangu mimi, Chama alikuwa anatupa burudani, lakini kuhamia upande wa pili tukamwangalia atafanya mazuri, kwa sababu mwanamke akihamia kwa mwenzako unamwangalia atafanya alivyofanya mara kwanza. Na siku zote ukisajili mchezaji akifika mwisho wa msimu akileta njonjo unaachana naye, kwa sababu mastaa nao kila siku wanazaliwa.
Kwa hiyo kana kwamba inakuuma haikuumi.
Kuuma inauma, lakini sasa kwenye ukweli ikifika stage riziki nayo inafika mwisho. Ndio maana imefika mwisho kwa Chama kwenye Simba.
Kwa maana yake hapa imefika mwisho. Kwa hiyo unamtakia kila la heri.
Kila laheri.
Wewe bwana shabiki wa Simba mwenye moyo wa huruma kweli kweli, anamtakia kila la heri Triple C Mwamba Lusaka. Bwana, pengine kuna chochote cha kumshauri Mohamed Dewji Mo?
Mo na mshauri asajili vifaa ili mradi asitie aibu kwenye Simba.
Kwani umesikia vifaa vinavyokuja Simba?
Vingi sana.
Kama
Tusiwataje kwa sababu ni Simba.
Lameck Lawi, Yusuf Kagoma,
Sijajua. Wewe unao wewe mwenyewe.
Steven Mukwala.
Bado hatujawatangaziwa hewani. Bado hatujawapata hewani.
Nakupa za ndani hizi.
Mtangazaji, samani kwanza.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja boss, umesikia?
Samani kwanza. Samani kwanza. Amesema hivi, Mo asajiri. Mo asajiri. Apitishe bakuli mtaani, aombe msaada. Sio tajiri yule bana. Nafasi ya tatu Simba. Apitishe bakuli mtaani tumsaidie na sisi.
Blaza, nataka umuulize huyu mshabiki wa Yanga Afrika. Maana nataka umuulize kule Wydad Casablanca. Anashika nafasi ngapi kule nani Morocco?
Wewe ushamuuliza, mimi niko hapa.
Usiangalie mimi kama Mo kwanza. Wewe dadi nani wewe?
Mimi nataka unijibu. Wale ndo mastaa.
Mimi namlilia
Wale ndo mastaa wa dunia wa Afrika. Anashika nafasi ya tatu Afrika yule bwana. Nafasi ya tatu Afrika. Anashika nafasi ngapi kwenye ligi ya kwao?
Nikwambie hivi.
Ya sita.
Nafasi ya sita. Sasa kushika nafasi ya tatu ni mpira. Kawaida hiyo. Hata duniani uliza Chelsea, Chelsea pale Uingereza pale. Chelsea pale Uingereza pale. Alikuwa anafanya nini? Sasa Chelsea iko wapi sasa? Hata kwenye klabu bingwa hayupo, hata kwenye kombe la nani hajulikani.
La Luza.
La Luza, hata kombe la Luza hayupo. Sasa si bora mimi nimeenda kombe la Luza kwa msimu huu. Fresh.
Sasa bwana, jambo la kumaliza kwa Chama. Mashabiki wa Simba kwa hivi sasa unawaambia watulie au waendelee kuwa na mchecheto?
Yaani kwanza kiujumla nashukuru Mungu kwa mshabiki wa kwanza kumpata kwa mia na Chama huyu hapa. Huyu anahamia Yanga kwa ajili kumwonyesha kwa maana Chama kamia.
Kwa hiyo umehamia Yanga?
Hapana.
Hujahamia Yanga.
Siwezi nikabadilisha dini yangu kwa sababu nimezaliwa nayo.
Wewe unamsupport tu kwa kile alichokuwa na.
Kwa sababu ni moja wapo ya binadamu.
Bwana huyu ni mwanachama kweli kweli na shabiki kindakindaki ambaye mwenye mapenzi na Chama lakini ana mapenzi na Simba.
Kwa Chama kafanya vizuri, unaona maoni kama atahamia kule upande wa pili?
Sijui maoni yake.
Lakini maoni yangu mimi naona kama nakuelekea kwamba yeye Chama akifanya vizuri lazima atahamia upande mwingine.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha kuhusiana na swala zima. Neno moja. Dakika moja.
Dakika moja tu kuhusu Chama. Huko alikoenda Chama, avunjike mguu kae maisha yake yote.